Na udhaifu wa kila namna katika watu, na habari zake zikaenea katika Shamu yote. Wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupoza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni ibada njema takatifu ya tofauti kwa siku hii ya leo. Ee Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, umwangalie baba yule, mama yule, kijana yule na binti yule, amekuja kwa haja ya moyo wake Bwana, ukaponye shida yake inayomsumbua. Kuna wengine wana maradhi mbalimbali, wengine wana mateso ya muda mrefu. Ee Yesu, kupitia neno lako, kupitia neno lako Yesu, fungua watu hawa. Kuna viziwi, kuna vipofu, kuna wanaotokwa damu, kuna wengine akili zao ziko mbali, kuna wengine wamepoza, kuna wengine ni walemavu, kuna wengine ni mabubu, kuna wengine wana ukoma. Ee Yesu, naomba ukawafungue kupitia neno lako. Asante Yesu kwa sababu unaweza. Shetani ameshindwa na Yesu ni mshindi katika ibada hii ya leo. Asante kwa utukufu wako, neema yako ikawafunike, Roho yako Mtakatifu akaliatamie kanisa lako. Naomba haya machache kwa njia ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nataka nimuone Bwana akiniponya. Biblia imesema Yesu alipokuwa akizunguka akihubiri habari njema na kufundisha,